Yes, karibu ndugu Mtanzania ambaye unapenda kufuatilia hii channel ya SUNSHARE Investment Limited. Yes, nembo ya Kitanzania nadhani unaiona. Sasa leo tuna jambo letu la kuwaonyesha Watanzania, maana kila siku tunazungumza wananua mabati yasiokuwa na vigezo, napiga bati miaka miwili, miezi 6, wengine mwaka mmoja na nusu, bati zinapauka. Why Mtanzania? Tumekuwa ni wavivu wa kufanya research. Siku hizi kwenye mitandao kuna kila kitu, kuna kila kitu. Yaani ni wewe tu na bando lako kutafuta, kutafuta, kutafuta kitu bora unakipata. Lakini pia bei. Oh, nimepita sehemu fulani nimekuta sijui bati inauzwa shilingi 15,000, 16,000. Bati ya Msauzi haiwezi kuuzwa hivyo ndugu Mtanzania. Na ili kupata bati original ni lazima ufike kwenye makampuni makubwa. Na nilishawahi kusema bati ya rangi, bati ya Msauzi inapatikana ni kampuni mbili tu, yani bati bora. Hatuna upendeleo, SUNSHARE na Alaf. Tumekuwa tunawashauri watu kama huwezi kupiga bati ya rangi kupitia kampuni hizi ambazo ni kongwe, naweza nikasema ni bora ukapiga nyeupe, kwa sababu sisi hatuongei tu tufanye biashara, hapana. Sisi tunafanya kazi na ngozi nyeupe, lakini sisi ni Watanzania, tunaelimisha Watanzania wenzetu. Sasa itakuwa ni wewe tu. Ndio maana ukiona mtu kapiga bati pembeni ya rangi, huulizi ufanye nini, na wewe unakupuka unakwenda kununua bati, hata hujui vigezo vya bati ili kujua bati original inapatikana vipi. Leo nakwenda kukuonyesha viwango. Hebu tizama hapa, kuna viwango vya kimataifa vitatu na TBS ni ya 4 kwa uthibitisho wa bati moja, bidhaa moja. Kuna ISO, CQC, GHC na TBS. Hata ukifungua unaweza kuona, unaweza kuona Mtanzania, unaweza kuona. Sasa leo tunakwenda kukuonyesha bati linatengenezwa vipi, chuma kinasagwa vipi, mitambo maalum ya kisasa. Na usichokijua, kuna makampuni bubu yanaweza akanunua yale mapleni meupe, wana mashine za kutengeneza kwa mikono, wakatengeneza migongo, wakapaka rangi kwa mikono, wakakuuzia bati, wewe ukajua ni bati ya Msauzi. Unapiga miezi 6, mitatu, 6, sasa ni 6 mwaka, bati hiyo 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 inaondoka, unapoteza pesa yako. Sasa tunakwenda kuonyesha mitambo ambayo SUNSHARE tunaitumia. Nakumbuka kampuni nilikwambia ipo China. Bati inatengenezwa China, rangi na kila kitu kinamalizwa. Hapa linakuja ni rola. Kwa hiyo hapa kiwandani sasa kuna mitambo ambayo kazi yake ni kutengeneza migongo. Nitakwenda kuonyesha mashine lile rola linavyoingizwa linakuwa ni flat. Kwa hiyo likiingizwa mle, ile mashine ndo inatengeneza migongo, kama ni ya Roma, kama ni ya 85, kama ni ya migongo midogo, lakini bati limemalizwa China. Super quality, super tan. Yaani bati zetu ni nzuri, warranty miaka 15. Zimepigwa chapa ya muhuri wa moto. Chapa ya muhuri wa moto, nembo ya SUNSHARE ipo katika bati yako, chapa ya muhuri wa moto, not muhuri wa kubandika, muhuri wa moto nazungumza. Pia tunapatikana Ethiopia, Kenya, Uganda, Madagascar, Mozambique, wapi hapa Zambia, Angola, Kongo. Zambia ndio makao makuu. Tuna jengo refu sana, ghorofa 30 na kitu hivi. Ndio makao makuu ya SunShare. Tupo na hapa Tanzania. Ndugu Mtanzania, uwe ni mtu ambaye unayapenda maisha yako. Isiyo tu ni mtu umetafuta pesa unakwenda kununua bati ambazo hazina vigezo. Tumekuwa tunazungumza sana, na kama uta subscribe kwenye hiyo channel, ina maana utakuwa unapata vitu vingi, yani utapata kujua vitu vingi, na wewe unaweza ukaelimisha watu wengi kwamba bana hiyo bati unataka kupoa nyumba, unataka kwenda kupiga bati gani? Piga bati ya SunShare. Ingia mtandaoni wako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hivyo tu unaweza kuwa mwalimu mzuri ukapata bati bora. Tunasafirisha mikoani, mikoa yote ya Tanzania tunasafirisha bati. Kuna makampuni yamekuwa yanajitangaza, oh, sisi ukinunua bati kwetu tunakusafirishia bure. Bati original haisafirishwi bure. Kinachofanyika ni discount tu, aina ya pisi ambazo mteja anahitaji, discount inafanyika, lakini uwezi kusafirishwa bure. Ni discount. Geji 28 mtu amenunua, kuna discount inafanywa. Labda kuanzia labda pengine pisi 200, 250, kampuni inaweza kufikiria kutoa robo ya nauli mpaka nusu kabisa, na kulingana na geji uliochukua. Kwa hiyo leo nakwenda kuonyesha mitambo maalum ambayo inazalisha mabati yetu. Nitakuonyesha mtambo wa kuzalisha migongo midogo, mtambo wa kuzalisha Roma, mtambo wa kuzalisha max cover. Kila mtambo nitakuonyesha. Kaa hapo kwenye runinga yako uweze kuona mitambo yetu, alafu utoe maoni yako kwamba sisi ni wababaishaji au ni kampuni ambayo iko madhubuti kwa ajili ya kuhudumia Watanzania. Kaa hapo hapo na usitoke, uweze kufuatilia vizuri. Na kuna namba za simu zitapita hapo muda sio mrefu, wakati wa nani utaziona zitapita hapo. Utaweza kupiga, wataweza kupokea afisa masoko wetu na kuweza kukueleza namna ya kufika na namna ya utaratibu na kila kitu. Uzuri wetu sisi hatuna longolongo kwenye mzigo. Ukishalipia mzigo wako ni masaa kadhaa, masaa mawili matatu. Hatuna kusema eti mtu anatoa oda leo sio mzigo unaopata wiki ijayo kama wiki Sisi tuko vizuri. Wahudumu wetu wako vizuri, mitambo yetu iko vizuri. Kwa sababu bati inakuwa haijakatwa. Mteja unapolipa ndio bati inakuwa inakatwa, kwa sababu bati inakatwa ikiwa mpya kabisa. Kwa hiyo kaa hapo hapo uweze kutizama kwa makini, na ikiwezekana uwezeke bati za SunShare. SunShare ni kwa Watanzania wote. Asanteni sana.
Yes, nafikiri tuko pamoja. Huu ni mtambo ambao unasaga vyuma na kupeleka kwenye mchanganyiko, na hiyo ni mashine ya kusetia aina ya vyuma na mchanganyiko wake. Hicho unachokiona ni rola la kutengeneza plane. Na huo ni mtambo wa kutengeneza plane, mitambo ya kisasa kama nilivyokuambia kwamba leo ni siku ya kukuonyesha ndugu Mtanzania uwezo wa kampuni yetu. Hiyo ni mtambo wa kutengeneza plane. Plane ni ya kupaulia kwenye majengo makubwa makubwa kama unavyoweza kuona huo mtambo. Na hawa ndio mainjinia wetu, ukiangalia anatikisa kichwa kuhakikisha kwamba kazi inaenda vizuri. Kama unavyoweza kuona mitambo yetu ilivyokuwa ni ya kisasa na umahiri mkubwa kutengeneza vitu original vya SunShare. Huo ni mtambo wa kutengeneza bati ya aina ya Roma ambayo inafanana na kigae kama unavyoweza kuiona, ndio mtambo wake huo. Pia huo ni mtambo wa kuchakata vyuma sasa vikiwa vimeshachanganyikana kuvipeleka kwenye rangi na vinginevyo. Huu ni mtambo wa kutengeneza Roma ya upana wa mita 1. Hii Roma inakuwa na upana wa mita 1, hivyo utaona mtambo jinsi unavyofanya kazi yake kutoa bati bora. Pia huo ni mtambo wa kutengeneza bati aina ya Max Cover kama unavyoweza kuona. Huo ni mtambo pia wa kutengeneza Roma aina ya rafu